Ni katika ibada iliyofanyika kaunti ya Taita Taveta ambako Rais Ruto aliendelea kuwatetea polisi jinsi walivyopambana na maandamano.
Huwezi kuwa watoto wako unawachunga, unawaprotect, alafu watoto ya watu wengine unawabebesha mawe, unawapiganisha na polisi, unawafanyisha fujo, unawafanyisha vita, wanaumia, wanaumiza askari.
Wale wanaitisha maandamano, maandamano yale yatasaidia nini? Kwanza ni maandamano ambayo wao wanataka kushinikiza kwamba kuwe na serikali ya nusu mkate ambayo tumeona athari zake. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuunga mkono na tunajua Kenya iko na demokrasia na iko ndani ya sheria, lakini hakuna demokrasia ya kuvunja mali ya mtu.
Rais akidai shughuli zinazolenga kuchukua silaha za familia ya aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kuwa silaha hizo zinadaiwa kutumika wakati wa maandamano na polisi walijeruhiwa na risasi. Hata hivyo, rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikanusha uvumi kuwa anafadhili maandamano ya upinzani.
Tuko na askari wengi wako mahospitali, wameumizwa na mawe, wameumizwa na panga, wameumizwa na risasi, na ambayo viongozi wengine wanasukuma hiyo agenda. That is not right, fellow leaders. You cannot, whatever our differences, whatever the complaints we have, we cannot be part of a violent culture. We cannot be part of anything that destroys property, life or business.
Polisi wameendelea kushutumiwa na sekta mbalimbali. Punde zaidi ni mauaji yaliyofanyika eneo la Nyalenda na sehemu nyingine katika eneo la Nyanza. Rais anataka taifa likome kujiaibisha mbele ya mataifa mageni.
Tunavyoelekea nchi yetu inaingia aibu, kwa sababu maandamano kule ng'ambo wanaona ni kama vita ya ndani kwa ndani, wawekezaji wanahama, vijana watapata kazi vipi?
Aidha, swala la mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 ukiwa bado unaipa serikali kiwewe, Ruto anadai kuwa wanaoipinga serikali ni baadhi tu ya wale ambao hawakubaliani na sera serikali inatumia kuimarisha maisha ya Wakenya kwa kuwapa ajira.
Kwa sababu wale watu wachache ambao wanaagiza hizi vitu ndio wanatengeneza pesa saa hii, so hawataki tubadilishe, wanataka tuendelee kuagiza vitu kutoka nje, vijana wetu are stranded. Tunasomesha watoto wetu shuleni kama hatutaki kuwapangia ajira. Why do we waste our money?
Huku akirejelea mswada wa BBI, anasema kuwa litakaloimarisha maisha ya Wakenya ni masuala ya kilimo pekee. Walioandamana na rais wameshauri rais asilazimishe mazungumzo kati ya serikali na upinzani.
There are people who have now specialized in using their communities as a shield to buttress their evil desires and their greed. We should not allow that to happen.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.